Kwa majina mimi naitwa Yusuf Idifaki, ni afisa usajili wa wilaya ZCCRA Chake Chake Pemba. Kwa sasa kuna huduma ambazo zilikuwa katika ofisi zetu za wilaya hazipatikani hasa kwa Pemba, lakini sasa hivi zimeweza kupatikana. Kuna huduma ya cheti cha ndoa, talaka, lakini pia kuna cheti cha kutokuwa na kipingamizi cha ndoa. Kwamba hivi vyeti vya ndoa nadhani vinafahamika. Mtu akioa anakuwa analeta rejisi ya kuweza au tangazo la ndoa, anatakiwa aje nalo pale tumpe taratibu ili aweze kupata cheti cha ndoa. Lakini pia na talaka hivyo hivyo, mtu akishatalikiwa, akishatalikiana anatakiwa awe na ushahidi wa talaka, atakuja na pale ofisini kwetu tutamuelekeza taratibu kuweza kupata cheti cha talaka. Lakini pia kuna hili la cheti cha kutokuwa na kipingamizi cha ndoa. Hichi ni cheti ambacho kwa mataifa mengine unaweza kukuta raia ni wa Tanzania lakini yupo nchi nyingine, kwa mfano Japan. Kwa mfano kama juzi kati nilipata hiyo kesi, kuna mtu yupo Japan, niliongea naye kwa WhatsApp call kwamba anataka kuoa kule, lakini kaambiwa apate cheti cha kutokuwa na pingamizi ya ndoa, kwamba nchi yake haina pingamizi naye, anaweza kuoa popote. Kwa hicho cheti tunavitengeneza kwa wale ambao wanahitaji kama hivyo. Wewe ni raia wa Tanzania, upo pengine India, Japani au nchi yoyote ile ambayo sheria zake huwezi kuoa raia wao kule mpaka wapate ushahidi wa kutoka katika nchi yako unaothibitisha kwamba huyu hana pingamizi. Kutokuwa na pingamizi ni nini? Kwamba labda huna mke mwingine huku, au hata kama unaye, pengine nchi nyingine wanakuwa kama kushaoa sehemu hawaruhusu kuweza kuoa tena katika nchi yao. Sawa? Au pengine ulikuwa na mke kafariki, kwa sasa unataka kuoa kule, lazima upate huo ushahidi kwamba huyu nchi yake inathibitisha kwamba hana pingamizi yoyote, kwa hiyo anaweza kuoa. Kwa kama atakuwa na pingamizi, basi tunaweza kumwambia au tunaweza kuandika katika cheti chake kile kwamba huyu ana pingamizi, ana mke. Sasa tutakuandikia sasa ana mke au hana. Kwa hiyo hichi cheti cha pingamizi cha ndoa ni wale ambao wanahitaji kuoa katika mataifa mengine ambayo yanahitaji udhibiti hivyo. Na wapo watu tayari wameshaanza kuja kuomba, wanahitaji hicho cheti cha kutokuwa na pingamizi ya ndoa, kwamba hajaoa, hajawahi kuolewa tayari na anaweza kuoa mtu yoyote yule, au alioa lakini mke wake kafariki, alioa lakini ameshaacha, hana mke, kwa anaruhusiwa kuweza